And knowing well that the MCA has no budget, so I have to look for other ways that I can source money for my community so that we can get developments. Because I'm a development conscious leader, and that's why I have been campaigning for myself in the ground, telling people that I'm the best candidate in Kamaino Ward, and they have also given me the name Kamaino Finest, because within my manifesto is to serve my people and be able to deliver.
Kwa akili yako ama kwa maono yako inaonekana kwamba ushakata kauli kwamba wewe utakuwa unawania kiti na chama cha DCP ambacho kinaongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa nini DCP?
Kitu ya kwanza, chama cha DCP ni chama ambacho kinapatia mwananchi kitu inaitwa democracy. Na ya pili, chama cha DCP ni chama ambacho kiongozi wetu ambaye ni Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametueleza sisi kama viongozi ni vizuri kwenda pale kwa ground kusikiza vile mwananchi anataka. In fact, chama chetu kiko na alama ya masikio. Masikio inaelekeza kwamba lazima usikize. Tukienda pale ground, wananchi wenyewe ndio wataamua wakueleze wewe kama kiongozi ni jambo lipi wataweza kukupatia wewe kama kiongozi wafanyie. So in the real sense tunaambiwa ya kwamba usiende kuambia mwananchi utamjengea barabara ili hali mwananchi shida yake ni njaa. Usiende pale kuambia mwananchi utamjengea hospitali ili hali shida yake ni basari. So katika manifesto yangu kama kiongozi wa pale ward, manifesto yangu nimekuwa nikitengeneza kulingana na matakwa ya wananchi walio katika ward. Wakiniambia shida yao ni floodlights, katika my manifesto I have to adjust. Because chama changu cha DCP kinatueleza ya kwamba wewe kama kiongozi ambao chama kimekuwekelea mkono, ni vizuri kienda pale ground uweze kusikiza wananchi kile ambacho wanafanya. Ya pili, kumekuwa na msongamano katika chama cha DCP. Wanasema chama cha DCP ikiwa ni chama ambacho kiko na mizizi na kimekita nguvu sana katika ground, kutakuwa na mambo ya ku issue certificates behind the bus, kutakuwa na issue ya kuuza direct tickets katika viongozi wanaowania viti mbalimbali. Siku ya leo ningetaka I would wish to disagree because our party leader Gachagua has told us and has fully convinced us any aspirant vying for any specific seat in Kiambu County or the entire country, you have to fight for your vote. And fighting for your vote is going to the grassroots, listen from the common mwananchi, know what the common mwananchi requires, and you be able to deliver. So currently, and I don't think there's any other party that will come along and be able to compete with the DCP. So DCP is a party with democracy, good leadership, and the structure itself in DCP, we have various categories. We also have a structure in DCP that definitely stands or fights for the youth. We have the Youth League under the DCP party that deals with issues arising from the young people. So pale katika DCP unapata kila mwananchi katika kulingana na umri wake anasikizwa kulingana na matakwa yake.
Zipo nyakati mingi ambapo tume.